Mheshimiwa Sakaya, nafasi ya madini inatajwa ndogo hapa. Karibu.
Asante Marini. Kiukweli ni kwamba tulikuwa tunategemea kwa sababu ni nchi ambayo tumejaliwa kuwa na migodi mingi ya madini na almost tuna madini mengi hata yasiyopatikana kwenye nchi nyingine, lakini yanapatikana Tanzania. Tunategemea kwa kiasi kikubwa iwe na contribution kubwa kwenye uchumi wa taifa. Lakini kwa bahati mbaya sana kabisa kwamba sekta ya madini imeshindwa kuchangia kiasi kikubwa kwenye pato la taifa. Na sababu kubwa ni kwamba hakuna udhibiti wa sekta hii, hakuna udhibiti kwa maana ya kwa zile tozo mbalimbali zinazotolewa kwenye serikali sio halali, lakini pia madini mengi sana yanakwenda bila yanakwenda tu, yani kuna migodi mingine ambayo ndege zinashuka zinachukua madini yanaondoka bila kuwepo na udhibiti wala malipo ya aina yoyote. Leo tunazungumzia habari ya madini ya uranium. Mimi juzi kama 2-3 weeks nilikuwepo Songea. Pale sasa hivi tunasema kwamba ule mgodi wa pale Songea, pale Likuyu, kicha Likuyu ambayo nimetembelea pale, uranium iko juu, yani unafagia kama unafagia kwa fagio, ni yellow, you can see the yellow cake on the ground. Lakini ajabu unaambiwa mpaka leo utafiti unafanyika. Taarifa ambazo tumezipata kwa wananchi wanazisema kwenye mikutano ni kwamba kila leo ndege zinashuka na kuondoka. Lakini angalia wananchi wanaozunguka pale ambayo ile imewekwa kwao. Nenda kwenye migodi mingine, nenda kwenye almasi, kaangalie wananchi wanaozunguka migodi jinsi ambavyo wako maskini. Nimekwenda Uzwagi, nimezunguka ule mgodi wa Uzwagi, wana surrounding community ni masikini wa kutupwa. Nimekwenda Bulyanhulu, migodi karibu ya yote nimeizunguka. Uchumi unaotoka pale kwenye ile migodi hauendani na hali ya maisha wanaoishi na watu pale. Kwa hiyo achana wale wananchi wanaishi pale, maisha yao, njoo kwenye uchumi wa juu, kwenye pato la taifa bado ni mdogo. Lakini huko na ukishangaa kwa mfano mwaka jana wanasema kwamba kwa kuwa ni mwaka jana wanasema kwamba bei ya madini nje imeshuka bei, kwa hiyo hatujaingiza faida ya kutosha. Kwa hiyo pia wanataka kwamba tozo pia zile kodi zinazotakiwa serikali zipungue. You can see kwamba kila siku wanakuja na mbinu, lakini sisi serikali yetu imetulia, yani imerelax kidogo, kinachopatikana imeridhika. Wenzetu South Africa, imetembea South Africa, wana mgodi miwili mikubwa, lakini uchumi mkubwa wa South Africa unaongozwa na madini. Tanzania tuna migodi mingapi? Tanzania tunapaka Tanzanite ambayo haipatikani kokote. Kenya tu tunanufaika na Tanzanite ambayo Tanzania ndio source ni Tanzania. Lakini kienda Kenya ikiweka lebo wanasambaza, wanasema ni mali ya Kenya. Kwa hiyo kwenye sekta ya madini, frankly speaking, serikali haijaweza kuwekeza vya kutosha, haijaweza kudhibiti mapato, haijaweza kudhibiti tozo mbalimbali pamoja na ile ushuru ambazo zitakiwa ulipiwe, kwa sababu tu kwamba haijaona umuhimu huo. Lakini pia kumekuwa na wizi mkubwa sana kwenye sekta hii, wizi mkubwa sana. Japokuwa sasa wamejaribu kuweka wakala wa madini, maeneo ya kupita na ukaguzi, lakini bado mengi yanaondoka kwa njia za wizi mwingi sana. Kwa hiyo sekta ya madini kwa kweli ni masikitiko kwa nchi yetu sana.
Dkt. Kafumu, ulikuwa ya chunguni wewe. Karibu.
Ya sawa sawa, nashukuru sana. Namshukuru sana dadangu, lakini kwa sababu mimi nilikuwa kwenye chungu cha serikali, niseme kwamba sekta ya madini inaongozwa kwa sheria, sheria zipo na udhibiti upo. Lakini kama nilivyokuwa nasema hapa mwanzoni kabla hatujaanza, nimwambia dadangu, siasa sisi zimeingia kila mahali, utakuta ni lawama tu, lakini niseme sheria ya madini inasema kwamba hakuna mtu anaweza kupeleka madini nje bila kupata kibali cha serikali, export permit, na kulipa royalty ya serikali. Kwa hiyo kuna udhibiti mahususi wa kuhakikisha kwamba madini yanapelekwa nje, lakini kwa sababu ya madini yenyewe yalivyo, watu wengi wana temptation ya kuyapeleka nje. Tena sio wawekezaji kutoka nje, ni Watanzania wachimbaji wadogo wengi kabisa hawapitishi kwenye njia halali. Kwa hiyo unakuta kwa mfano Tanzania alivyosema, badala ya kumwita mtaalamu wa TRA, sheria inasema TRA, ukaguzi wa madini pamoja na kamishna wa madini, ili wathibitishe na kukupa kibali na kuyafunga madini uyapeleke, mtu anapita njia za panya. Kwa hiyo ni changamoto kubwa iliyopo, sio kwa sababu serikali inaruhusu, lakini kwa sababu ya watu wenyewe tu walivyo. Kuhusu migodi mikubwa, mara nyingi inasemwa kwamba ndege zinatua zinaondoka. Ndege zinazotua kwenye migodi zinatua zikiwa ndani ya nchi, na hakuna ndege inayoondoka katika taifa hili bila kupita katika uwanja wa kimataifa, na inapopita pale ni lazima ikaguliwe na organization zote zinazoshughulikia mambo ya aviation. Kwa hiyo sio rahisi eti mtu anatoka Mozambiki anatua alafu anaondoka, sio rahisi. Kila kitu kinakaguliwa na, lakini kwa sababu ya jinsi tulivyo, Na mambo yetu mengi ya dunia ya tatu tunajikuta tunalaumiana tu, hatuchukui hatua za kushiriki wenyewe kwenye shughuli hii. Sekta madini inahitaji ushiriki wa watu wa nchi ile. South Africa ametoa mfano, contribution ya GDP ya South Africa ni asilimia chini ya asilimia 9. Lakini watu wanasema South Africa uchumi wake, uchumi mkubwa wa South Africa ni kwenye services na mambo ya construction, lakini sekta ya madini haicontribute sana. Lakini walichoweza South Africa ni kwamba shughuli nyingi za sekta ya madini zinafanywa na watu wa pale, manunuzi ya ndani, uwekezaji, makampuni mengi AngloGold Ashanti kwa mfano wako pale. Hicho ndio walichoweza, na sisi Tanzania tunatakiwa tufanye hivyo, kwamba Watanzania washiriki kwenye sekta hii. Na sheria ya madini tumeitengeneza vizuri, tumeweka hayo mambo, serikali ishiriki, wananchi washiriki, lakini pia wachimbaji wadogo nao wafuate sheria, tutaweza. Lakini tukiachia tu kwamba tunaendelea kulaumiana katika siasa, hatutaweza kuendeleza nchi. Kama nilivyosema pale mwanzoni, sekta ya madini serikali wameiacha kwa safari hii. Wameconcentrate kwenye nishati, wameacha sekta. Na washawishi kabisa wakuze utafutaji wa madini. Uranium kwa mfano, uranium sasa hivi imekosa soko. Uranium kila mtu anaiogopa. Na kwa hiyo mgodi wa kusini kule sidhani kama hata utaendelea, kwa sababu nchi nyingi za Ulaya hazitaki kutumia nuclear energy tena kwa sababu ya uchafuzi wa mazingira. Kwa hiyo ule mgodi umechelewa kwa sababu kila mtu anajiuliza sasa tunaendeleaje, soko liko wapi? Asante sana.
Sasa Mheshimiwa Magdalena, naona ulikuwa mdomo wako kidogo na
Ya, nilitaka tu, asante kaka Mari, nilitaka tu niseme swala alilosema mheshimiwa kakaangu kwamba kuhusiana na udhibiti wa ndege zetu, lakini mkumbushe tu kwamba ndege zetu hazo kiasi hicho anachosema, iliingia ndege ya Uturuki pale Kia, pale Arusha, imeondoka na wanyama 114, udhibiti upo, mawakala wapo, askari wapo, kila kitu kipo. Kwa hiyo yani nchi yetu ni nchi ambayo mimi nasema ni kichwa cha wenda wazimu, kwa sababu kama inaingia ndege kutoka nje Uturuki, inakuja kuchukua rasilimali nchini pale, inaondoka, unaniambia kwamba ndege zetu zinasachiwa, ziko kwenye udhibiti, sio kwa kiasi kwa nchi nyingine, sio kwa Tanzania.